Mpenzi mtazamaji, natumai kuwa weekend yako imekuanzia vyema popote pale ulipo, na kukaribisha kwenye habari hizi za Look Up Wikendi, ambapo jioni ya leo tumekuandalia mengi, taarifa lufufu kutoka maeneo tofauti humu nchini, hususan Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome awataka polisi kutumia bunduki walizonazo kujilinda na kuwalinda Wakenya ipasavyo. Hayo yatakuwa yanakujia tu baada ya vidokezo.
Ofisa ako kazi yake ya kusindikisha pesa za benki kuu, amepata barabara imefungwa, ameanza kutupiwa mishale, ako na bunduki. Jameni, kwani hiyo bunduki ni kalamu aanze kuandika nayo?
Use the gun to defend the public. Use the gun to defend the property of the public. And use the gun to defend yourself.
Serikali kufidia maafisa wa polisi walioaga kazini huku wakiamrishwa kuwajibika kazini.
I'm glad to join you today as we launch this inaugural flight for national carrier Kenya Airways to Dubai from this great city of Mombasa.
Safari za ndege za moja kwa moja kutoka mji wa Mombasa hadi Dubai kuzinduliwa.
Yaani tabu yetu Laikipia hii, tabu yetu haina retire. Yaani tutataabika mpaka tufe.
Chifu aliyeuawa azikwa kaunti ya Laikipia huku suala la ukosefu wa usalama likijadiliwa. Na mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika, mtafsiri kwenye meza ya ishara ni Felista Adundo. Tufanye mtagusano kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter @LookupTV. Tukiangazia siasa zilizoibuka kwenye sherehe za kuhitimu katika chuo kikuu cha KU ni kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekashifu jaribio la kumwondoa naibu chansela wa chuo kikuu cha KU Profesa Paul Wainaina. Akizungumza hii leo chuoni humo, Gachagua amesisitiza kuwa wakati umefika wa kufuata sheria zilizomo kuliko kutumia kifua, huku akisema Profesa Wainaina alihujumiwa na kudhalilishwa mbele ya wanafunzi kwa msimamo wake wa kukataa kupatiana kipande cha ardhi cha chuo hicho kwa serikali iliyopita.
Had things gone wrong and Dr. William Ruto was not elected as president, your land had already been grabbed after Professor Wainaina and the council were removed. We have hence instructed the Ministry of Lands to cancel those allocations and reinstate the land to Kenyatta University. And President William Ruto made a promise during the campaign that if elected president, one of the things he'll do is to reinstate the University Council and Professor Wainaina as Vice Chancellor. Has it happened or it has not happened? Si ni kusema na kutenda. And I want to say, and I want to challenge all those given the responsibility to run our institutions. Please be firm. Never be intimidated to do the wrong things. Professor Wainaina refused impunity. He refused to cooperate in allowing people in the previous administration to grab land for this university. He paid the ultimate price. He was humiliated in public. He was demeaned and he was dismissed as Vice Chancellor. He walked with his head tall but stood firm. That is a way. Never again, never again in this country, in our government.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo na kuangazia masuala ya usalama, ni kuwa waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki na inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome wametoa amri kwa polisi kutumia bunduki kujilinda na kuwalinda Wakenya na mali yao kutokana na tishio la wahalifu. Wawili hao wamekariri katu hawataruhusu maafisa wa usalama kuuawa mikononi mwa magaidi. Wakiwa katika hafla ya kuwakumbuka na kuwaenzi maafisa wa usalama waliopoteza maisha yao kazini, wawili hao aidha wamesema maslahi ya polisi yatapewa kipaumbele, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Henry Tende.
Mmoja baada ya mwingine, viongozi wa ngazi za juu katika usalama wa nchi waliweka maua ya heshima katika mnara uliojengwa rasmi kuwaenzi maafisa wa usalama waliopoteza maisha yao wakiwa kazini. Huzuni uliotanda kutoka kwa familia zilizofiwa ukiteka mioyo ya Inspekta Mkuu wa Polisi Japhet Koome na Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki. Kindiki akitoa amri kwa maafisa wa polisi kutumia bunduki bila woga wowote kuokoa maisha.
Ofisa ako kazi yake ya kusindikisha pesa za benki kuu, amepata barabara imefungwa, ameanza kutupiwa mishale, ako na bunduki. Jameni, kwani hiyo bunduki ni kalamu aanze kuandika nayo? Tumefunza maofisa wetu njia ya kutumia bunduki. Ofisa hatakubali kuuawa kwa mshale na ako na bunduki, atatumia hiyo bunduki.
Use the gun to defend the public. Use the gun to defend the property of the public, and use the gun to defend yourself.
Viongozi hao wawili wakionekana kukerwa na hali ya maafisa wa usalama kuelekezewa lawama za mara kwa mara wanapotekeleza wajibu wao kisheria.
Msitishwe na busy bodies. Kuna busy bodies kadhaa, ni kusema shika polisi, shika polisi. Leo tunalia hapa, siwaoni wako wapi? Ni kule nje tu kusema shika fulani, shika fulani, shika polisi huyu.
This is as if that police officers are supposed to wait and be killed. And their work is to wait for bandits and cattle rustlers and terrorists to shoot them dead. It is as if a police officer who is armed to protect the public is supposed to wait until members of the public are killed by criminals.
Katika kulinda haki na maisha ya maafisa wa usalama, Waziri Kindiki amesema kamwe hataruhusu polisi kuhangaishwa chini ya uongozi wake. Usemi uliotiliwa mkazo na Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome, ambaye amesema hawatatishwa na wahalifu wenye lengo la kuwaumiza Wakenya.
In a serious democracy, even one officer going down through criminal fire is reason enough for us to review how we operate. I am not going to wait until I lose more officers.
And we shall not be intimidated. We have a mandate to protect life and property. I repeat, we shall not be cowards. We shall not be intimidated. We are going to discharge our mandate as stipulated in the constitution of this country.
Kindiki na Koome aidha wamebaini kuna mipango kabambe ya kuangazia maslahi ya maafisa wa usalama kuhakikisha wanaishi maisha yenye hadhi ya kuridhisha.
I take cue from the president and promise our country that we are going to take extraordinary measures going forward to make sure we modernize, we update, we upgrade the level of compensation and the care that we give our officers, men and women in uniform, to make sure that as they serve the country, the country also appreciates the sacrifices that they make.
As part of our effort to support the bereaved families, we are backed, and this was a deliberate decision on recruitment of qualified widows and children of foreign officers into the service as recruit constables.
Leo imekuwa hafla ya kuweka mnara wa kuwakumbuka maafisa wa usalama waliopoteza maisha yao kazini kati ya Novemba mwaka jana na Novemba mwaka huu, ikiwa ni harakati ya kutoa heshima na kuwaenzi kwa mchango wao wa kulinda usalama wa nchi. Henry Tende, Look Up TV.
Na moja kwa moja tuelekee kule kaunti ya Mombasa ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza itaendelea kujitahidi kuyatatua masaibu yanayoikumba shirika la ndege la Kenya Airways ili kurejesha fahari ya shirika hiyo katika sekta ya uchukuzi. Rigathi amesema haya alipokuwa akizindua safari ya kwanza ya moja kwa moja ya ndege ya shirika hilo kutoka jijini Mombasa hadi jiji la Dubai katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Moi katika kaunti ya Mombasa. Edwin John Mkora na mengi zaidi.
Shirika la ndege la Kenya Airways likiwa limekabiliana na masaibu chungu nzima hivi karibuni, ikiwemo kupata hasara kwa muda mrefu na mgomo wa marubani wake, Naibu Rais Rigathi Gachagua amekiri kuyatambua masaibu haya na kuahidi kuyatatua na kurejesha fahari ya shirika hili.
KQ has made it look easy and obvious. However, we are aware of the various challenges the airline continues to face. The Kenya Kwanza administration is determined to support the airline regain its full pride.
Aidha, Rigathi amesema safari hizi katika Dubai zitakuza sekta ya utalii na kukuza nafasi za ajira katika eneo hilo la pwani.
This is a huge milestone for our aviation industry and associated sectors. The launch of this flight marks yet another initiative of sustaining millions of jobs in the tourism sector at the coast region. By connecting the Kenyan coast to Middle East, the travel time is effectively reduced, thereby making Kenya one of the most attractive destinations for the Middle East. Ladies and gentlemen, Kenya Airways has once again brought pride to the nation. When the flight lands back here from Dubai, it will bring forth visitors, prompting our hospitality industry.
Aidha, Rigathi amewashukuru viongozi kutoka eneo la pwani kwa kukubali kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza na kushinikiza kuzinduliwa kwa safari hii ya moja kwa moja ili kuleta maendeleo katika eneo hili.
Huyu gavana wenu, mtoto wa Nasir rafiki yangu, ametusukuma sana mambo ya hii safari, na tungetaka pia kupongeza magavana wetu hapa Taita Taveta, Kilifi, Kwale, hapa Mombasa, Tana River na Lamu kwa kukubali ya kwamba siasa imeisha, tushikane na Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza tusukume maendeleo ya pwani. Na kwa hivyo tunafurahi sana magavana wetu na wajumbe, tushikane pamoja, hapa pwani iko kazi ya kufanywa.
Kwa upande wake, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amelipongeza shirika la Kenya Airways kwa juhudi za kukuza safari zake, akisema limefungua bara la Afrika kwa mataifa mengine.
Ladies and gentlemen, the route expansion from Mombasa to Dubai today is a major step towards making Kenya Airways the airlines of choice in Africa and beyond, and paves the way for more direct city pairing within Africa and other tourist source markets. This move will also open up the coast region, encourage trade between Kenya and the Middle East, boost the tourism sector, and create more jobs for residents of this region.
Edwin John Mokora, Look Up TV.
Naam, hilo ni hatua kabambe ya kuimarisha uchumi na pia kuisaidia shirika hilo la ndege la KQ kujikwamua, maanake imekuwa ikikumbwa na maswala ya kifedha. Na mtazamaji, kufikia hapo tunachukua muda mfupi wa mapumziko, usibanduke, manake tutakuwa tunarejea na mengi zaidi, hususan jinsi kesi iliyokuwa ikiwakabili maafisa watatu wa polisi wanaotuhumiwa kwa mauaji yake Willy Kimani.
A very small percentage of people can protect what the future holds. Mahiga Homes has a track record that speaks for itself. With 5.95 million, you can get a 3-bedroom flat roof bungalow at Golden Park, Juja. We've handed over 9 estates and the 10th handover is coming soon. Your dream home is just a step away.
So mimi nilikuwa mmoja wa timu kubwa ya Hustler, nagojea mazao yake.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, ni awamu nyingine tena ya Bunge la Mwenyeji ambapo tunasikia tu maoni ya wenyeji, hasa wananchi wa kawaida. Je, maoni ni yapi?
Anakwambia wananchi ndio kila kitu. Unaona deep state na system ni wananchi. Unaona vile wamenyorosha watu bana.
Tumeng'oa nanga kwenye Bunge la Mwenyeji.
So ile kitu nasema tunamuomba asituachilie.
Huwezi enda nayo huko ndani, unaacha hapo kwa luggage ndio uingie.
Ni wache kwa luggage namna gani na nataka kutumia huko ndani? Nimekuja na hii na hii. Gani ndio inatumika? Hii bucket ama hii kuchota kuchota? Kwani serious hii? Bwana wacheni mchezo bwana. Nini nyinyi?
Karibu customer. Hizi bidhaa unaziacha pale kwenye luggage ndiposa ufanye shopping kwa supermarket yetu. Chota kuchota ni kufanya shopping pekee.
Hey, ni kufanya shopping.
Raundi hii chota kuchota mapema na Hetia Supermarket ndio best. Kwa mara nyingine tena, Hetia Supermarket inakuletea chota kuchota na Hetia Supermarket. Kushiriki shindano la chota kuchota ni rahisi. Ingia tu Hetia Supermarket iliyo karibu nawe Kitale, Bungoma, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Busia, Naivasha, Limuru, Nairobi, Thika, Nyeri, Meru, Chuka na Maua. Nunua bidhaa ya shilingi 600 na zaidi na utapewa raffle ticket. Jaza vizuri na utumbukize kwa sanduku iliyo mlangoni. Utakuwa umeingia kwa draw ya kujishindia zawadi kama gari 7 aina ya Daihatsu Mira, pikipiki 21 aina ya TVS, 130,000 school fees, TVS, microwaves, shopping vouchers na vingine vingi.
Basi, ni huku. Saidia mimi.
Chota Kuchota imethaminiwa na Iwe Bacon, Savannah Juice Fruit Vial, My Choice Hand Wash, Zesta Choco Primo, Ketepa, Blue Band, Armcom, Oven Fresh Bread, Nivea, Silent Night Mattresses, Coca-Cola pamoja na Hisense. Shindano hili limeidhinishwa na BCLB permit number 002816. Sheria na masharti kutumika.
Chota Kuchota na Hetia Supermarket, na hii motokaa gari smart kabisa inaweza kuwa yako. Unangoja nini? Ingia, fanya shopping yako Hetia Supermarket, uchote kuchote na hii gari, hii motokaa inaweza kuwa yako. Mtu anaweza pesa kwa buti.
Hetia Supermarket, a world of choice.
Nyumba yangu ilipoisha, nilipiga hesabu yangu nikapata nimekata gharama yangu na 50%. 50. Si hiyo ni Mungu. Asante Makiga.
Katika chama wetu ya wamama, sisi nilinunua mashine ya Makiga. Yawa, si ndio hii matokeo? Ni maringa.
Siri ya ujenzi, siri ni Makiga.
Na mtazamaji, karibu tuendelee kukutaarifu mengi zaidi. Moja kwa moja tukielekea mahakamani ni kuwa hukumu ya kuwatuhumu watu, hukumu kati ya kesi ya mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wao wa taksi Joseph Muiruri itatolewa tarehe 3 mwezi Februari mwaka ujao kufuatia hitimisho la usajili wao katika mahakama kuu. Polisi watatu waliowakilishwa na wakili wao Cliff Ombeta na Katwa Kigen walitaka mahakama kuwaonea huruma wakisema kuwa wanajutia kile walichokitenda.
Baada ya kusikilizwa kwa kesi ya washukiwa wa mauaji ya wakili Willy Kimani, hukumu ya washtakiwa hao itatolewa tarehe 3 Februari mwaka ujao. Hakimu Jesse Lesit alitoa mwelekeo huo siku ya Ijumaa akisema kuwa mahakama inaelekea katika likizo ya Disemba.
The sentence you can take 3rd of February, since the court is going on recess. So I will either send it to be delivered by someone else or directions will be given. But that will be the date.
Familia ya wakili Willy Kimani ilikuwa imeiomba mahakama kutoa hukumu zaidi kwa washtakiwa waliopatikana na hatia ya kuwaua watatu hao.
This is the moment that he also takes the opportunity to apologize to the family, because the opportunity had never arisen. He would not be able to talk to them or call them. They had no phone, there is no connection.
He apologizes to the family members, and some of them are here. And he's saying he's sorry. He regrets this incident. But then even for the family to start healing, even for the family to start healing, they must also start by forgiving. Because as long as that pain and anger is still in the heart, then nobody is healing.
Stephen Cheburut, Sylvia Wanjiku na mtoa taarifa wa polisi Peter Ngugi walipatikana na hatia ya mauaji ya wakili Willy Kimani mwaka huu na hakimu Jesse Lesit. Watatu hao kupitia mawakili wao wameitaka mahakama kuwasamehe wakidai kuwa wanajuta matendo yao.
And he has reflected, he has thought about it and realized that this was wrong. And it is on that bended knee that he comes before you and tells you that for the last 6 years, this regret has been on a daily. If he has regretted, my lady, isn't that a candidate that you need to forgive? These regrets have got a way of eating into you psychologically, and it gives you pressure, it gives you ulcers. All this is what he has told me. And this is as a result of this incident and the regret. Then I think he has suffered enough, and that's what he's telling this court.
Willy Kimani aliuawa kikatili pamoja na mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri mwezi Juni tarehe 23 mwaka 2016. Waathirika watatu walitekwa nyara kwenye gari lao wakitoka mahakama ya Mavoko na baadaye mili yao ikapatikana imetupwa katika mto Oldonyo Sabuk ikiwa imekundikwa kwa mifuko nyeusi. Brian Amwai, Look Up TV.
Naam, ni kesi ambayo imekuwa ikiendelea kwa miaka 6 sasa, huku familia ya watatu hao ikisalia kufahamu hukumu watakayopewa watuhumiwa watatu. Viongozi kutoka kaunti ya Laikipia wameitaka serikali kuwachukulia hatua kali waliomuua chifu wa eneo la Ilmotiok huko Laikipia ambaye aliuawa kwa kumpiga risasi wiki 2 zilizopita. Jacob Yangere amezikwa nyumbani kwake Tiamamut, eneo bunge la Laikipia Kaskazini, mwezi mmoja kabla ya kustaafu.
Ni amekuwa ni baba kiongozi.
Ni wakati wa mazishi wa chifu huyo, wenyeji wakiendelea kuonyesha uoga wao kuhusiana na yanayoendelea. Swala tata likiwa iwapo chifu anaweza uawa, je, itakuwaje kwa raia wa kawaida?
Kwa maana huyu ni kiongozi ndio atatufanya.
Huku ikiendelea kubainika kuwa ni katika mipaka ya kaunti ya Laikipia na Isiolo ukosefu wa usalama umeshuhudiwa mno na umegharimu maisha ya watu wengi. Sasa viongozi wanaitaka serikali kutekeleza ahadi zake za kulinda maisha na mali kwa kumaliza wizi wa mifugo.
Naomba County Commissioner, msije mkawa kama wale wengine waliotangulia. Manake Natembeya alikuja hapa akatutembelea na maneno mengi tu. Baada ya yeye kurudi, alirudi na maneno yote, hakuna kitu ilifanyika. Yaani isiwe ikawa serikali ya kutoa vitisho bure na hakuna kitu inafanyika.
Mamlaka ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA imekosolewa vikali kwa madai kuwa kikwazo kikubwa katika vita dhidi ya ujambazi, ambapo maafisa wa polisi wanashindwa kutumia kikamilifu bunduki zao kwa kuhofia kushtakiwa.
Hawa mnaona hapa wa security team, mara nyingine hata wao wametiwa baridi sana na watu wanaitwa IPOA, kwa sababu wakifuatilia ng'ombe na afanye yale mambo wanafaa kuyafanya, bado wanaogopa kwa sababu watashikwa na IPOA. Wakati huu ndio tunaomba ya kwamba wabunge wetu waende kuangalia hiyo sheria tena, kwa sababu wale wanafaa kutulinda wakifanya kitendo ile kwa sababu ya mhalifu bado wanafuatiliwa. Sasa unashindwa hata ile bunduki walipewa, kwani ilikuwa ya kazi gani?
Mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere amelalamika kuwa mahakama zimekuwa zikiwaachilia wahalifu kwa dhamana mara tu wanapofikishwa mahakamani na kurejea kuendeleza ukatili huo kwa wananchi.
We cannot be dealing with activist courts. Mahali mkora anashikwa, ameuawa, ameua watu, anaanza kuambiwa ajitetee. Atichukua wakili.
Kesho kutwa amepewa bond, anarudi kuua wengine. We cannot go like that.
Viongozi hao wametaka kutekelezwa kwa haraka mikakati ambayo waziri wa usalama Kithure Kindiki aliweka wiki jana alipozuru eneo hilo, ambaye alimuomboleza chifu huyo kama kiongozi shupavu aliyelinda watu wake na kuuawa mwezi mmoja kabla ya kustaafu kwake.
Hii kazi itakuwa ngumu ikiwa askari akishika mwizi anatoka na board, anajipiga kifua, anauliza utadu, alafu barua kubwa kurasa kama 5 anaandikiwa akiulizwa na IPOA. Mimi nitaomba tusifanye vikao kwa mikahawa, tuje tufanye mikutano na wananchi, ndio wananchi muongee.
Naam, tunasema pole kwa familia yake Jacob Yangere na natumai kuwa polisi watapata kuingilia kati na kuwatafuta washukiwa. Maafisa wa usalama eneo la Kasarani wamemtia nguvuni mwanaume mmoja kwa jina James Omwangi Nyakundi ambaye amekuwa akihudumu kama polisi bandia. Kitengo cha kupambana na uhalifu eneo hilo la Kasarani kimethibitisha Nyakundi amekuwa akijifanya polisi na kuwaibia wafanyabiashara na wananchi pesa na mali nyingine. Nyakundi anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kasarani na atafikishwa katika mahakama ya Makadara kufunguliwa mashtaka, huku wananchi wakiombwa kuwa macho hasa msimu huu wa sherehe.
Usi crime peke yake sababu shuka shuka usi crime. Hata mpaka na buti ya polisi. Kuja hapa usi crime. Sika mtu ndiye yule pale. Wewe ni security. Kana utajua tu kama anafanya na kazi. Jana uchunguzi na nini mpaka tumalize. Peleka hapa ndani.
Naam, huyo ni polisi bandia amepata kukamatwa. Mtazamaji, ni kisa tu cha kushangaza, manake kama raia anaweza jitokeza na kuamua kuwalaghai wa Kenya kama polisi, je, itakuwaje siku za usoni? Gavana wa Nakuru Susan Kihika amepata pigo baada ya mahakama kuu ya Nakuru kubatilisha uamuzi wake wa kuziruhusu matatu kurejea katikati mwa jiji hilo. Jaji Hilary Chemitei ameiamuru matatu hizo kurejea kwenye stesheni ya hapo awali nje ya katikati mwa jiji hilo, wakisubiri uamuzi wa mahakama kuhusiana na kesi hiyo inayopinga mwelekeo wa gavana Kihika.
Governor amefanya hii decision bila kuconsult hii watu wako nyuma yetu. Amefanya kivyake na amehamisha stage, ameleta congestion, ameumiza maisha ya watu wengi sana. Koti imetoa order ya kuwa matatu yote irudi mahali ilikuwa, ambayo order tuko nazo tutapelekea Mheshimiwa Susan Kihika, na tunaamini kuwa atafuata vile order ya mahakama itamwambia na arudishe stage yote irudi mahali ilikuwa.
Mimi kama hapo kwa stage ya Jack, sisi tukajipanga kibiashara, tukafanya mambo zetu 1 2 3. Kwa ghafla tu stage ikatolewa, hatukujua vile imetolewa, ikapelekwa ndani, tukawacha stranded, tukapelekwa pahali pa kuuzia chai. Sasa tunashindwa tutafanya aje juu baada ya magari kutoka, baadaye kukafensiwa, hatukujua sasa tuko pande gani na tujaonyeshwa kwa kuenda. Sasa sisi kama wamama tunalilia tutaenda wapi na tutasaidia.
Na sasa viwanjani, ndoto za kikosi cha Kenya kwenye kuendelea kwenye mashindano ya e-sport yalizimwa kwenye mashindano hayo ambayo yanafanyika nchini Istanbul, Uturuki. Kenya wameshindwa na Thailand na Armenia kwenye mechi za kwanza.
We've put on a very good fight. We've even stunned them. We've even killed some of them in the gameplays. So I can tell we did pretty well. The big difference is time and experience. Because when you look at their profiles, these are chicks who have been playing for so many years with the same accounts. These girls have gained so much experience. These are people I can say who had the resources throughout, unlike us. So the main difference is the gameplay.
Have a good gameplay, the coordination and the communication. That was the big difference.
Gadgets that we found there, they were very advanced keyboards, very advanced. I used a very advanced mouse and the screen as well, and the Wi-Fi was amazing. Some things that I didn't train with back home. So if we could get better equipment as a team, I think it will improve the gaming experience as well.
Yes, I'd actually say it's the difference in the gadgets, because for the first time I was really comfortable in using the gadgets that we were provided for, and I think the difference in how we've actually performed is the kind of equipment they had and the kind of equipment that we've been using to practice mostly. Yeah.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha habari hizi za Look Up Weekend Juma ya leo. Mimi kila wakati utaniita Sammy Adika, mtafsiri kwenye meza ya ishara ni Felista Dundo. Tukitakia usiku mwema na weekend bomba zaidi.